Jina naitwa Brother Peter Mokaya Tabichi. Mimi ni mwalimu katika shule ya upili ya Keriko. Nafunza somo la fizikia na pia hesabu. Na pia mimi nimeweza kuibuka mshindi katika ile shindano la Global Teacher Prize 2019. I've been a teacher for 12 years. I am proud of mentoring my students to come up with innovations, especially girls. Girls in most cases are thought of like they don't like sciences. So through my mentorship and working closely with them, I've encouraged them to really like science.
I'm having a mathematics project together with my partner Salome, and we are happy because we participated in the Kenya Science and Engineering Fair and won in all the levels. We went up to the national level. We have received an invitation to participate in the Intel in ISEF competitions, which will be taking place in Arizona in the month of May.
Walimu wanastahili kuhimizwa kupenda kazi yako. Kama mwalimu hapendi kazi yake, anaweza ingia pale kwa darasa, anafunza, anajua mwisho wa siku yeye anaenda nyumbani. Pia tutafute njia ambayo tunaweza kuongeza heshima ya mwalimu, kwamba mwalimu aweze kuwa ni mtu ambaye anaheshimika katika jamii. Pia kwa tuzo, kuna tuzo za walimu wanaweza pata tuzo mbalimbali. Alafu pia kuna workshops pale walimu wanaweza fanyiwa teachers trainings. Sasa hizo trainings utapata kwamba zimesaidia walimu na wameweza kuelewa ualimu ni nini, na pia jamii mzima imeweza kuelewa ualimu ni nini. Hili tuzo sio langu tu, ni tuzo linaonyesha kwamba hata wanafunzi wangu ni washindi, walimu ambao tunafanya kazi na wao wanapitia changamoto nyingi pia ni washindi.
1, 2, 3.